الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه رسول الله الداعي إلى رضوانه، فصلوات ربي وتسليماته عليه. ثم أما بعد، يا أمة محمد عليه الصلاة والسلام، يا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل ربي سبحانه وهو خير مسؤول أن ينظرني وإياكم بعين الرحمة فيرحمنا جميعا، وأن يتقبلنا وأن يتقبل منا، إنه وحده ولي ذلك والقادر عليه. كما أسأله سبحانه أن يوفقنا في مهمتنا في تبليغ دينه واتباع سنة نبيه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahbab al-kiram, watukufu ambao mnahudhuria katika kikao kama hichi, kikao cha rahma, kikao ambacho hapa tulipo malaika wametushushia jini na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanatufunika mbawa za rehma hapa tulipo. Kwanza shekhe, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallam, katuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi tuwe katika wale watu ni wapendwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata amri zake Subhanahu wa Ta'ala. Pia anasema kwamba sisi tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale watu ambao ndio ummata Muhammad wanaofikisha ujumbe. Kwa hiyo lengo letu la sisi kukusanyika kama hapa ni kufanyaje? Kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallam, na ni kitabu cha Allah kukifundisha namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka.
جماعة أنصار السنة المحمدية بجزر القمر بالتعاون مع مدرسة التوحيد لتحفيظ القرآن الكريم والدراسات الإسلامية بدار السلام، نقف أمامكم حول هذا الحفل البهيج في حفل افتتاح هذه المدرسة، مدرسة التوحيد، التي تعني بها أصول وقواعد وبرامج هذه الجماعة المباركة منذ تأسيسها على منهج سلف الأمة.
Jamaatu Ansar Muhammad, hii ni jamaa ambayo imejengeka katika visiwa majirani vya Komoro, na ndio maana leo tunaona hapo. Kwa hivyo Sheikh Said Yusuf, mmoja katika viongozi ambao katika vijana ambao wametokana katika madrasa hiyo, na yeye aliona kwamba vema sana achukue ujumbe huu ambao ameupata katika Ansar Muhammad sallam ambayo iko Komoro, aje afikishe ujumbe hapo. Kwa hivyo alipofika hapa akaanza zoezi hili. Kwa hivyo leo ndio maana viongozi wa Jamaatu Ansar Muhammad sallam waliotoka Komoro umekuja na sisi kushirikiana sisi pamoja na hili jina la madrasa At-Tauhid, ambao lengo lake ni nini? Ni kufundisha Qur'ani na mafundisho ya dini na malezi ya Kiislamu. Kwa hivyo tuko pamoja kwa ajili ya lengo hilo.
Hadisa ikalima lahangu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiwa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Fi dhalika, fi amthali hadhihi albaramij, برامج تحفيظ كتاب الله سبحانه وتعالى وتعليم سنة النبي صلى الله عليه وسلم، الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم في حديث رواه عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Shekhe aliwahi kuingiza baadhi ya maneno kutokana na hali, kwa sababu anatumia lugha nyingi sana. Anatumia lugha ya Kifaransa, anatumia lugha ya Kiarabu, anatumia lugha ya Kiswahili ya Kikomoro. Kwa hivyo alipoingia katika, aliwahi kuanzisha maneno yake kwa ajili ya kutaka kuongea Kiswahili, lakini akachanganya. Kwa anasemaje? Kuanzia maneno yake anataka kutupa funzo sana kutokana na hadithi ya Mtume sallam, ambayo hadithi hiyo alipokea sahabiyun jalil Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, aliposema Mtume sallam, mbora wenu, khairukum, mbora wenu ni yule ambaye kasoma Qur'ani, kajifunza Qur'ani, halafu akasimama kuifundisha.
Na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kupeana nguvu kwa ajili ya kufundishana Qur'ani.
لماذا القرآن الكريم؟ ولماذا خص النبي صلى الله عليه وسلم أن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته؟
Kwa nini leo tunasema ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tunasema Qur'an al-Karim? Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mafundisho ya Mtume alisemaje? Watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, watu wa Qur'ani wenye kuhifadhi Qur'ani na kuisoma na kuifuatilia ni hao ndio watu ambao watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa khassatuhu, ni wale wapendwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ولذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أن الخيرية لمن تعلم، لأن القرآن تتعلم عن أحد، ولا يمكن إطلاقا أن تعلم نفسك القرآن، فلا بد أن تتعلم من غيرك وتعلمه غيرك، فتكون جمعت بين خيري الدنيا، أن تعلم، أن تعلم وأن تعلم.
Na katika mafundisho hii hadithi tukiangalia ndani yake wanaitwa fiqhul hadith, inatuambia katika maneno ya Mtume alisema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Ubora wa huu uliopatikana ni kwamba Qur'ani tofauti na masomo mengine. Kuna masomo ambayo mtu anaweza akajifundisha kijanja janja akawa anaweza akafanya ujanja wake, lakini Qur'ani uwe mjanja ufike wapi, huwezi ukajifundisha Qur'ani mpaka ufundishwe Qur'ani, ukae na Sheikh akufundishe, halafu na wewe pia utapata ubora zaidi ile Qur'ani baada ya kujifunza kusimama uifundishe tena. Kwa hivyo ukisoma usitosheke kwamba umesoma, la, umesoma alafu usimame pia uifundishe watu. Huo ndio ubora na ndio ukairi wa Qur'ani. Naam.
ولماذا؟ لأن المولى سبحانه وتعالى يقول في هذا القرآن إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويقول أيضا ذلك الكتاب لا ريب فيه. فإذا كان هذا القرآن لا ريب فيه، قال فيه النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي، ولن يتفرقا حتى يردا إلي الحوض.
Tayib, ikiwa tumesema kwamba hii Qur'ani ndio bora, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipa nguvu Qur'ani hii na kuonesha ubora wake kwamba hiyo ndio kairi, kwa sababu kitabu hichi hakina shaka ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi kitabu ambacho ndio Qur'ani haina shaka ndani yake. Na kama haina shaka, ndio maana Mtume sallam katika Hijjatul Wadaa aliwahusia masahaba zake akawaambia, taraktukum amrani ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, nimekuachieni mambo mawili, hayo mambo mkishikamana nayo hamtopotea baada yangu mimi. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume sallam, hayo ni mafundisho ambayo hayana shaka. Kwa hiyo mwenye kushikamana na Qur'ani na mwenye kushikamana na hadithi ya Mtume sallam, basi hatopata hasara duniani na akhira pia atakuwa katika neema kubwa insha Allah Ta'ala.
ولهذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله سبحانه وتعالى فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن أقول حرف ألف حرف ولام حرف وميم حرف. فمن قرأ ألف لام ميم فله به 30 حسنات.
Mtume sallam katika mafundisho yake pia kutupa nguvu na kuhimiza kusimama na kitabu hichi na kukisoma, alisemaje? Mwenye kusoma harfu moja katika Qur'ani, hiyo harfu moja hiyo anazo thawabu 30. Na Mtume anasemaje? Sisemi kwamba alif lam mim harf, la, anakwambia alifun harf wa lamun harf wa mimun harf, bimaana kwamba ukisema alif lam mim yani umepata 30 daraja, umepata thawabu 30, yani 60, 60, 90.
Kwa sababu alifun harf wa lamun harf wa mim harf, kwa hiyo kila moja harfu moja unapata thawabu 10. Kwa hivyo insha Allah taala mtu anaposimama kusoma Qur'an, ukisoma harfu moja unapata thawabu 10, anaambia ukisoma msahafu mzima. Kwa hivyo umuhimu wa Qur'ani unaendelea. Na
ويقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب.
Mtume sallam katika hadithi kubwa alifundisha watu akasemaje? Mfano wa muumini ambaye anasoma Qur'an, anaisoma hiyo Qur'an ni mu'min, halafu anaisoma Qur'ani mchana na usiku. Alisema mfano wake kama tunda ambalo linafanyaje, lina tamu, lina utamu wake na harufu yake ni tamu. Tunda lenyewe ni tamu, lakini pia harufu yake ni tamu tena.
ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يقال لقارئ القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتقي ورتل وارتقي فإن آخر منزلتك في آخر آية تقرأها.
Siku ya Kiyama mwenye kusoma Qur'ani baada ya kufufuliwa atakuwa anaambiwa, hebu wewe msomaji Qur'ani, isome Qur'ani na uirakishe kwa uzuri, kwa sababu daraja yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo itakuwa ni ile aya ya mwisho uliokuwa unaisoma wakati wa duniani.
فلهذا اهتم جماعة أنصار السنة المحمدية منذ تأسيسها في جميع الدول بهذا القرآن العظيم تعليما يعلم النشأ وينشئ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه، والعلم في الصغر كالنكش في الحجر.
Kwa hilo hii Jamaat Ansar Sunna Muhammadiyya lengo lake na hamu yake ni kuhimiza na kueneza mafundisho ya Qur'ani kila pahali duniani kote, kwa kufundisha wazazi na kufundisha vijana na hasatan kuwafundisha watoto kufuatilia mafundisho ambayo walikuwa nayo maswahaba Mtume alayhi wasallam. Lazima Qur'ani ienee katika ulimwengu huu.
فالقرآن من أراد العلم فعليه بالقرآن، ومن أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن. لذلك هذا القرآن يرفع الله به أقواما ويضع به آخرين. فمن تعلم القرآن وحفظ القرآن وتالي القرآن فهو عظيم في هذه الدنيا وعظيم يوم القيامة، كما أخبر النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Qur'ani hii jamani, hata tukikaa kuzungumza fadhila na ubora wa Qur'ani mpaka asubuhi hatungemaliza. Lakini Sheikh anasema tena kuna Qur'ani ina ubora wake ambayo kuisoma na kuisoma na kuihifadhi na kuitumia kila moja katika maneno yako. Ukisoma una ubora wake, ukifanya tafsiri unasoma una ubora wake, ukihifadhi una ubora wake. Kila sekta ya Qur'ani unapoingia nayo unakuta kuna ubora ambayo ubora huo hauishi duniani wala akhira pia hauishi. Kwa hiyo mwenye kusoma Qur'ani na kushikamana na Qur'ani hawezi kupata majuto duniani wala hawezi kupata akhira.
إخوة الإيمان، بهذا القرآن يقول المولى سبحانه وتعالى: ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلذلك قال الله سبحانه وتعالى، اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم وقال الرسول: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. هجروا القرآن بتلاوته، هجروا القرآن بحفظه، هجروا القرآن بالعمل بما فيه. فنحن نريد أن نرجع إلى أصل القرآن لكي نتعلمه ونعلمه ونتعامل بما فيه ونطبق ما فيه لكي نفوز بخيري الدنيا والآخرة.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatufahamisha kwamba kesho siku ya Kiyama atawauliza wale ambao walitumwa kwa mitume, ametumwa kutuma hao watu wawafikishe na ujumbe huu. Watauliziwa, je, mmefanyaje na haya Qur'an mahjura? Hakika umma wangu wamefanyaje? Wameikimbia Qur'ani. Na hajrul Qur'an Inakuwa maana nyingi sana, lakini kuna kuiacha kabisa, kuisoma kabisa kabisa, na kuna kuiacha kutohifadhi, na kuna hata kutoifuatia kazi, kutoifanyia kazi, yote inaitwa hajrul Qur'an. Kwa hiyo tunatakiwa sisi mimi na wewe tuwe mmoja katika watu ambao watashikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuisoma na kuihifadhi na kuifanyia kazi yaliyomo katika Qur'an.
وأخيرا يقول النبي صلى الله عليه وسلم بحديث عائشة: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق فله أجران، أي أجر القراءة وأجر التعب.
Hadithi iliyopokewa na Bi Aisha radhiallahu anha wardahu ajma'in, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bih, yule ambaye atakuwa anaisoma Qur'ani hali ya kwamba anaijua kweli kweli, anao utaalamu wa kuisoma Qur'ani, anajua tajwid na ahkamu zote anazifahamu, sio kutafuna kama unakula mihogo, la, anaisoma wa huwa wayatata'ta fihi, anaitafuna tafuna kama mtu kachanganya muhogo na nazi na mahindi, anataka kuzitafuna mara moja, unakuwa unakula lakini hauna utamu. Basi wa huwa alayhi shaq, na pia anafanyaje? Ana juhudi sana, anajitahidi, lakini ulimi wake bado ni mzito, kichwa chake ni kibovu, hawezi kusoma vizuri. Mwenyezi Mungu anasemaje? Falahu ajran, atakuwa na thawabu mbili peke yake. Sababu ya kwanza ni ile juhudi ya kupambana kuweza kusoma, lakini na pia sababu ya pili ni ile kuisoma Qur'ani, hata kama atakuwa anaisoma vibaya, lakini inaonyesha kwamba wewe Muislamu ufanye juhudi, usiwe ukisema mimi sababu mbili zitanitosha. La, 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 la. Pambana wewe na kama wale ambao watakuwa na malaika. Ndio inatakiwa Muislamu anatakiwa afanyeje? Asifanye musabaka ya shindani katika mambo ya kheri. Naam.
أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعلني وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا كريم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadha الشيخ, huyu shekhe wetu ambao alikuwa anaongea sasa hivi ndio rais, ndio naib rais wa hii jamaa, lakini Sheikh Taqi pia ndio rais wa hii jamaa, lakini wote wawili madaktari ambao ni wazee wa elimu, lakini inshallah wana kwa ahadi kwamba baada ya muda mchache watajifunza lugha ya Kiswahili. Wakirudi mara pili hapa watakuwa wanaongea wenyewe, hawataki tarjama mtu inshallah.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Inshallah. Assalamu alaykum.